Nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike video hii utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii. Nianze kwa kusema hivi, naelewa kuna vitu vingi sana vimemlemea William Samoei Ruto tangu anaingia kwenye ofisi mwaka 2022, na nahisi moja kati ya vitu ambavyo vimemlemea kabisa ni swala la kumkamata Rigathi Gachagua. So far labda azungushe watu nyumbani kwa Rigathi or amtumie maafisa wa polisi wamfuate waone ni kitu kipi anafanya, anaenda wapi, anakutana na kina nani, wakae tu na details zake, si ndio? Of course huyo ni threat, ama nakosea? Sawa. So kuna vitu vingi sana vilifanyika leo and vile vitu vitakuonyesha kwamba Ruto ameamua, huyu mtu mimi nimechoka naye, wacha afanye anachotaka kufanya. Kuna hasira fulani ukiona hivi, wewe mwenyewe unatakiwa kusema jamani, mmeona kitu ambacho kimefanyika, huyo Rigathi mwacheni tu aendelee kufanya anavyotaka, na ni win kwa Rigathi Gachagua. Okay, nitaizungumzia kiundani zaidi. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. But before niingie kwenye mada yetu, kuna watu of course watakuwa wanajiuliza niko wapi. So nataka nikwambie niko wapi na kwa ajili gani. So niko Mumias sasa hivi, na hapo Mumias nimekuja kutembelea mmoja wetu ambaye pia naomba tumpigie makofi, ana deserve, si ndio? Anafanya kazi nzuri sana kiukweli. Hapa panaitwa Arise and Shine, not Arise but Rise and Shine Children's Home. Hawa watoto ambao mnawaona hapa ndo nyumbani kwao, hapa ndo shuleni, hapa ndo wanalala, hapa ndo wanafanya kila kitu. Sasa mimi nilipopigiwa simu, and sasa ilikuwa rahisi kwa sababu alikuwa mmoja wetu, sikufikiria hata mara mbili, nikasema okay, I'm coming, nasafiri. Nikatoka Nairobi nikafika mpaka Mumias and tukazungumza mambo mengi sana. So mama hapa anaomba tumsaidie. Yes, tumekuwa tukisaidia watu wengine, lakini kwa sababu ni mmoja wetu, I think ana deserve vitu vizuri, si ndio? Ana sehemu hapa anasaidia hawa watoto, hawa na wazazi wengine walemavu, wengine wagonjwa, hatuwezi tukawatupa mwisho wa siku, si ndio? And mama akaja na idea nzuri ya kuja na shule kama hii ambayo inawasaidia hawa watoto. Sasa nikazungumza naye mama akaniambia tatizo kubwa hapa shuleni, ndugu yangu, tatizo kubwa sana hapa shuleni ni chakula. Chakula kupata inakuwa vigumu. You can imagine sisi ambao tuna uwezo wa kwenda kazi na nini na vitu kama hivyo vyote, huwa tunashindwa sometimes hata chakula chetu sisi. You can imagine hawa inakuwaje. So nikamuuliza mama, so tufanyeje? Mama ikawa anasema wakipata hata mchele na maharagwe itakuwa sawa, kwa sababu mchele kwanza rahisi kupika, hauhitaji sijui gas au na vitu vingi, na ukuni kidogo tu mchele imeiva, wana maharagwe yao. So tukipata mchele tupate maharagwe, tununue mafuta ya kupika. Bila kusahau hapa tuna watoto wa kike by the way, na wana umri mkubwa. Sasa kama wana umri mkubwa inamaanisha kuna hizi sanitary pads, unaelewa hivi vitu vya watoto wa kike. Tukiwatafutia hiyo, lakini pia na usafi muhimu sana. Mama ikawa ananiambia moja kati ya vitu ambavyo pia vinatumika sana ni sabuni. Sasa tukipata ile ya unga unga na sabuni ile yenyewe ngumu, mimi naamini itawapush kwa muda fulani. Kwa hiyo mimi nawaomba Team Double Updates, huyu ni mmoja wetu na tayari mnaona kabisa anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaona anachokifanya huyu mama na anahisi tunatakiwa kumboost, tumpe morale. I think hii ni kama morale tunampa kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu sio rahisi, sio wengi wanaweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo ndo pia tumboost, tumpe morale, let's do something. And nilimwambia nitakuwa hapa kwa siku 5, na nipo hapa specifically kwa sababu ya hawa watoto, na niko hapa kwa siku 5, na ndani ya siku 5 hizi hapa najua Team Double Updates tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho kitawacha alama hapa. So what we are doing right now, tunafanya challenge ya 20 bob. Nafanya challenge ya 20 kwa sababu sitaki kufungia. Kuna mtu anaweza katamani kuchangia na hana, Uwezo kidogo inamtoa kwenye hesabu, lakini 20 nina uhakika wengi tuna uwezo wa kupata. Kwa hiyo tukipata kama watu 5,000 ambao tunaweza tukacheza challenge ya 20, tutakuwa na 100,000. 100,000 tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana. Kama ni mahindi tuchukue, kama ni maharagwe tuchukue, kwa sababu mahindi ndo anatengeneza ugali. Tuchukue maharagwe, tuchukue mchele, tuchukue mafuta ya kupika, tuchukue sanitary pads pale, and tuhakikishe kwamba na sisi pia kama Team Double Updates tumesupport mmoja wetu ambaye anafanya kazi nzuri, kazi kubwa ambayo unaona mtazamaji wangu. Kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, details ndio hizi hapa, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Let's do it right now before hata tuendelee, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanasahau. You can just pause. Ndio hiyo namba, ndio hiyo jina kwa wale ambao wako nje ya nchi, and mimi nitashukuru sana. 20 bob only, watu 5000, na kama unazidisha nitashukuru, kama bado utakuwa chini ya hiyo bado nitashukuru. Bora tu hawa watoto wamepata kitu, and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Nao wacha tuendelee. Unajua, nilikuwa nafuatilia kitu ambacho Oscar Sudi alifanya Kapsaret. Ai, nikasema bwana, kuna watu wana miela, watu wana pesa, and the same same thing akareact Rigathi. So unajua wakati alireact Rigathi, I think Kenya Kwanza walifeel vibaya sana. Na ndio maana nimekuambia there's something, yani kama bado alikuwa anatafutiwa vitu vya kufanya vibaya Rigathi ndo akamatwe, I think amevifanya vyote, anaendelea tu kurudia, imeshindikana. Huyu sasa kama hawajamkamatia hii, hakuna kitu kingine ambacho wanaweza wakafanya. Trust me, wamesema huwa anagawanyisha, sio anafanya nini, sio anafanya nini. I think mtu anatakiwa kuona kitu ambacho kilifanyika huko Kapsaret. Citizen wameiweka sehemu moja na utaelewa kitu ambacho nazungumzia.
Elsewhere, thousands of residents and dozens of groups in Kapseret constituency Uasin Gishu got a major economic boost as goods worth 45 million shillings were handed out in a grassroots empowerment drive alongside a record 100 million shilling fundraiser for local development. Deputy President Kithure Kindiki led a similar push in Machakos, while National Assembly Speaker Moses Wetangula took the message to Mwingi West, Kitui. Willie Lusige reports.
Of might and goodwill, 100 motorcycles, 2 vehicles, 400 sewing machines, 500 car wash machines, maize milling posho mills, milk cans, water tanks, egg and sausage vending kits, deep fryers for fries, the list is endless. All handed out free to residents of Kapsaret constituency under Economic Empowerment Initiative championed by local Member of Parliament Oscar Sudi. Sudi made it clear the 45 million shillings spent came from his pocket and friends' contributions, not a single cent from government coffers.
Kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki.
Amid cheers, song and dance, thousands turned up to collect tools and machines they say will uplift their lives in line with the bottom-up economic model. Leaders present hit out at critics of grassroots development projects, insisting Kenya Kwanza's mission is to economically empower ordinary Kenyans.
Nimeona watu ya bodaboda wako hapa, kina mama wako hapa, watu ya matatu wako hapa, kina mama wako hapa. Si leo mtafaidika nyote? Sasa hao waendelee kuongea juu ya magari, wanasema ati hao wanasikiza ground.
And while praise was heaped on President William Ruto, the political jabs flew thick and fast at former Deputy President Rigathi Gachagua, accused of promoting tribal politics and undermining development.
Ati pesa inatoka kwa Mheshimiwa William Ruto, ati ndio inapewa watu ndio wakuje wafanye empowerment. Ashindwe, shame of you. Mimi nakuambia wewe Wamunyoro, nataka unionyeshe choo au kanisa moja wewe umefanya kwa hiyo miaka 2 umeenda kufungua.
Wale ambao wanafikiria hii economic empowerment ndio itakuwa chanzo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya sehemu ambazo wanatoka, tuwaambie shetani afanye nini?
William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks.
The same empowerment script played out in Machakos town, where Deputy President Kithure Kindiki led a fundraiser raising 2.5 million shillings for locals.
Tukae kwa amani.
Na tusikubali nchi yetu ipate kutenganishwa kwa misingi yoyote ile, ikiwemo misingi ya dini, misingi ya kikabila.
Na siasa ya kuleta wananchi pamoja. Tupunguze siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya wananchi.
Meanwhile, in Mwingi West, Kitui County, at a Women's Empowerment Forum, National Assembly Speaker Moses Masika Wetangula contributed 3 million shillings, cautioning against the growing trend of public insults and divisive politics. Even as cash and goodies flow, questions continue to swell about the legitimacy of the funding sources. Still, the Kenya Kwanza government maintains it won't stop until every corner of the country benefits. The empowerment drive targets groups like Mama Mbogas, Boda Boda riders, carpenters, shoeshiners and small traders, the real drivers of Kenya's grassroots economy. Willy Lusige, Citizen TV, Nairobi.
Baadaye kama kawaida Rigathi Gachagua naye akafanya nini? Akajibu. And sasa comparisons zikaanza kutoka. Mnaona vitu ambavyo wanafanyiwa watu wa mlima, wamepelekewa nini? Maharagwe. Mnaona vitu ambavyo wanafanyiwa watu wa Rift Valley, wamepelekewa nini? Mapikipiki, maposho mill, sijui nini, mablender, yani wamepelekewa vitu kabisa, unaangalia unasema Oscar Sudi 145 million. Wewe na marafiki zako mmetoa sijui 45 million, sijui. Yani kwa nini mnatoa wapi pesa kwanza? Anyway, sikiliza hapa Rigathi Gachagua.
Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake bodaboda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau, hana madharau?
So kauli hiyo ilimkasirisha sana Oscar Sudi. Na mimi nikaa wakati namwangalia alafu najiambia huyu angekuwa CS wa Interior. Yeah. Mimi I'm telling you Rigathi Gachagua angekuwa anakula maharagwe huko ndani. I'm telling you for free. Kwa sababu jamaa alikuwa amekasirika mpaka anavyoongea unashangaa. Kwani shida imetokea wapi mzee? Msikilize.
Ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishinda ukaa kwa serikali, ulishinda utafuta marafiki. Hiyo mraka unaongea ama venye unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuanguka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2, utuonyeshe toilet tulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G wache ujinga na wache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi wetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea.
But Riggy G amewakuta hapo. Riggy G amewakuta. In fact sasa hivi viongozi wa mlima they are like yenyewe hapo. Muona kitu ambacho jamaa amefanya. Hapo napo walikuwa wamekamatwa sehemu mbaya. Kwa sababu inakuwaje huko mlima wanapelekewa 500 500, wanapelekewa, nakumbuka wakati rais alikuwa anataka kwenda huko, sio alikuwa anapewa maharagwe na sio na nini. Sio ilikuwa ni maharagwe ama ilikuwa ni mahindi ama ilikuwa ni nini. Na labda wengine ambao Rigathi anasemaga wanapewagwa kama ni 500.
Wasi watupe mawe ama si ndo wa heckle nani na nini na vitu kama hivyo. I think ilimuumiza sana, ilimuumiza sana Oscar Sudi. But again, hebu kuna kitu huwa kinanishangaza hapa. By the way, I don't have any problem na kiongozi kumpatia mwananchi kitu. Mimi so long as mwananchi ana benefit, there is no problem. But again, tusisahau kujiuliza kwamba huyu Oscar Sudi kwani anatoa wapi pesa? Lakini tuongeni ukweli. Mimi hata sitaki kuzungumzia mambo ya masomo, hata siko huko. Mtu anaweza kawa na pesa bila kwenda hata shule, naelewa. Sizungumzia hata masomo by the way, but anatoa wapi? Okay, Sudi analipwa 1 million monthly kama mbunge. Hiyo ni 12 million kwa mwaka. Piga 12 times 5 years. Hiyo jamani, hata nyie mnaona ikifika? Okay, na unaweza ukadonate vipi? Unajua tunashangaa, hey, hata kama ni wadosi, hata kama ndo matajiri, wanaua wanadonate vipi zaidi ya kitu ambacho wao wanalipwa? So hawadepend kwa mshahara pekee. Okay, wale viongozi wengine, tunao wabunge wengine ambao pia wanalipwa the same same mshahara, but hawawezi wakafanya vitu kama hivi. Hii pesa inatoka wapi? I think the most important question ambao watu wanatakiwa kujiuliza na tunatakiwa kuichukulia seriously, wanatoa wapi hizi hela? Unakuta kwenye weekend moja inatumika siku hizi hata sio milioni 10 tena. Tulikuwa tunasema eti milioni 10. Siku hizi imepanda. Siku hizi inatumika hata milioni 30, milioni 15, milioni 20. Unashindwa kuelewa hawa watu wanatoa wapi pesa. Juzi Caleb Amisi alikuwa anaweka kwenye X account yake kwamba hawa watu wana print hizi hela ambazo zinaenda eti empowerment programs na nini, wanaziprint and wanafanya hivyo almost every weekend mara tatu ama mara mbili, sehemu tofauti tofauti. Hasa unashindwa kuelewa kwani Ruto anapigaga hesabu gani jamani? Ushai kukaa chini ukajiuliza Ruto anapigaga hesabu gani? Nataka muone kitu hapa. Kama hawa wabunge wana pesa kiasi hiki hapa, then it means hata serikali pia ina pesa, kwa sababu hakuna sehemu wanatoa kama sio serikali. Oscar Sudi anakataa na wanatoa pesa kwa pesa wanazitoa kwa serikali. Hakuna deals ambazo zitampa pesa kuliko deals za serikali. So it means it's either anapiga hizo deals or wao wenyewe wanatumia pesa za serikali. At the end of the day ni pesa za serikali. So tuacheni uongo kwamba anatoa wapi? Si basi atuambie anatoa wapi? Nani ataenda achukue rent ya ghorofa yake yote ya mwezi apelekee mtu ambaye yuko mtaani? Nipe mtu mmoja hivi, nipe. Nani ataenda kuchukua hela kwenye kampuni yake aende amwage apeane for free kwa watu wengine? Nipe. Nani? Nani? Nani mfanyi? Wewe ushai kusikia mfanyi biashara mgani wanatoa pesa kwa serikali? Na Riggy G anasema na mnaona kama ni jokes. Wanatoa pesa kwa hakuna sehemu si mimi mnakwambia. So nikaa nimejaribu kufikiria kama wana pesa hivyo, kwa nini wasiiweke sehemu moja alafu wakae chini wapige hesabu? Okay, tuna hii tumechanga changa, tumechanga changa, or tuna uwezo wa kupata hii 1 billion, tunaifanyaje? Huku nje tuna watoto, tuna watoto wa kike, tuna watoto wadogo, tuna wasichana, tuna wavulana, tuna kina mama mboga, tuna kina nani, tunao watu. What can we do na hii pesa? Na sio specific places. You know, okay, sio tu kwamba eti tukiamka tunaenda tunafanya Kiambu peke yake. Ni nini tunaweza tukafanya na hii pesa Kenya nzima? Yaani ni iwe ni kitu ambacho mtoto wa Samburu akitoka hivi na yeye anapata, mtoto wa Siaya, mtoto wa Mombasa, mtoto wa Kwale, mtoto wa Baringo, mtoto wa wapi huko, mtu yeyote ana benefit. Ina depend kama ni group lake limekuwa targeted or not. Kwa nini wasifanye hivyo? Mwisho siku sitaonekana ni effort ya serikali kwa ujumla. Yaani serikali, not viongozi wa Kenya Kwanza. You know, serikali ya Kenya Kwanza imeamua kuanzia leo kina mama wanajifungua for free. Do you know wewe ni namna gani kina mama wanaweza yani wanaweza wakafurahia au kushangilia hiyo move? So jamani, tuongeni ukweli, tufanye vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa sababu hamwezi mkawa eti sasa. So I don't think, yani sijui wanaifanya vipi. Na I think wana target specific places. I think that's what's happening. Yes, kwa sababu wakiamua kupeleka kitu Kiambu wanajua the reason why they are doing that. Wakiamua kupeleka Western wanajua the reason why they are doing that. Wakipeleka Machakos they know the reason why they are doing that.
Hawataki kufanya kitu kiwe na, kwa sababu nchi itaanza kukua kombo. Na I always tell these people, kwa sababu ukifanya hivyo inamaanisha mnaenda kama nyinyi ni viongozi tu wa Kenya Kwanza, hawapati wale viongozi wengine. Utakuta Deputy President Kithure Kindiki haezi akatumwa kwenda kwenye constituency kama ya Gathoni Wamuchomba kwa sababu haelewani na Gathoni Wamuchomba. Una end up kama deputy president umejenga sehemu fulani na sehemu fulani haujajenga. Ni picha gani mnajaribu kutengenezea wananchi? No, viongozi inabidi pia mfikirie. Hizi projects hamzifanyi eti random, hamzifanyi eti kwa viongozi wengine hawa. Nyie mnazifanya kiurafiki, mnajuana juana, so inakuwa ni hii, inakuwa ni rais ametuma 3, mwingine ametoa 4, mwingine ametoa 5. Yaani milioni siku hizi ni kama mimi kutoa shilingi 20 kwamba ndio hii. No, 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 no. Haitawezekana, na lazima watu waulize hii pesa inaenda wapi, or sorry, inatoka wapi hii pesa. Lazima tujue. Kama ni kununua watu tujue mapema tunanunuliwa. But kazi, mimi naomba watu wafanye kazi Kenya nzima, sio kuchaguana kwamba tufanye hapa tusifanye pale. Kwa sababu huyu ni wa UDA tunamfanyia, huyu sio wa UDA. Mbona wasiende hizo constituencies zote? Mbona waende specific constituencies za watu wao, marafiki zao? Hiyo lazima tuulize, mtazamaji wangu. So mimi nataka uniachie comment yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Unahisi hawa watu hatua ambao wanapiga inawaletea plus or minus? Kwa upande wangu ni minus tena big time. But again tunashukuru sana Rigathi. I think Rigathi ndo amesalia hapo opposition ambaye anaweza akatoa kitu vizuri na hata tena akamatwe. So tunashukuru Mwenyezi Mungu kuwepo na Rigathi Gachagua, kwa sababu naye kama hawezi wakamkamata then inamaanisha tutakuwa tunaambiwa vitu vingi sana. And nilikwambia ukitaka kujua walio ndani sikiliza walio nje ambao wametoka ndani, watakwambia almost everything. And Rigathi Gachagua huwa anawaambia kila kitu na ataendelea kuambia, si bado hawajakamatwa, si bado wamelemewa. So hivyo wao waendelee kupanga panga mambo yao. Rigathi naye atakuwa anatuambia leo wamefanya hii, hii wamefanya hii na hivi wameweka hivi. And mimi naamini mambo yataenda vizuri sana, kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure you subscribe. Wewe mgeni ambaye tunakutana for the first time, ukisubscribe inamaanisha utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.